Kristo anapoita mitume, anapoita wafuasi, hakika alipowaita kina Petro na mitume wengine, waliacha kazi zao, waliacha familia, wakaacha na baba zao na mama zao. Tafsiri yake ni kujikabidhi kiroho, kuwa daima, kumwelekea daima Mwenyezi Mungu katika kumtumikia. Ni ishara ya kuushinda ulimwengu kama wafuasi wa Kristo. Na ndio maana mitume wanamuuliza, sisi tulioacha vyote tutapata nini? Hii neno kuacha. Leo tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Filipo Neri, padre aliyeushinda ulimwengu, akatimiza wito wa ufuasi, akafanya sadaka ya maisha yake na akawa daima yupo kwa ajili ya watu akiitumikia wito wake. Ndugu zangu, mtuombee na sisi mapadi wenu, tujaliwe daima kukumbuka na kukumbushwa juu ya wito wetu na utayari wetu wa ufuasi. Hakika tuna udhaifu wa kibinadamu. Hakika sio wote tutakuwa na ujasiri wa kusema tumeacha vyote, lakini tukitambua maana ya wito, basi mtuombee nasi tunapaswa kuonyesha mfano wa kuushinda ulimwengu kweli. Tunapaswa kuwa mfano wa utumishi wa uwepo, na uwepo ni huduma. Tujaliwe bidii na sadaka hiyo. Hapa na pale, wengine ulimwengu umetuelemea. Tumeishi kilimwengu katika nafasi ya Kristo ya ukuhani. Mtuombee tujaliwe pia kufanya toba tunapoenda kinyume na utumishi wetu. Sio tu kusema mfuate maneno yangu, lakini mnapaswa hata kufuata namna yangu ya wito. Mnapaswa kumwona Kristo katika mimi. Na hivi katika yale mapungufu Mwenyezi Mungu anijalie toba. Mniombee, tuombee sisi mapadi wenu kwa maombezi ya Mtakatifu Padre Filipo Neri tunayefanya kumbukumbu yake leo. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.